Mapenzi yangu ya dhati yote nimekupa wewe, sikuweka hata sharti kusudi unielewe. Sasa mbona ati ati, mbona imekuwa ndwele, imekuwa varangati, unyayo hadi unywele.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Fresh fresh sana.
Hivi. Kitatange amefika hapo?
Hapa Kitatange bado hajaja.
Ah, sawa.
Alafu unajua nini kiongozi? Kitatange ana mambo ya kitoto sana. Ila mambo ya kitoto mpaka yanakera.
Alafu ona mambo ya kike. Usimwangalie yeye tu.
Vipi?
Wewe na mambo ya kike, usimwangalie yeye tu.
Yaani kama mimi na mambo ya kike, Kitatange na mambo ya kigoli. Na usipoangalia kwa siku nitamtia adabu. Serious nakwambia.
Mwamba si nishakwambia ukaushe. Mbona unaanzisha tena hizi story?
Alafu bora mwambie wewe, maana nikimwambia mimi huyu hatuelewani.
Sio hatuelewani. Kitatange kazidi. Yaani kazidi. Yaani anaboa kinoma yani.
Lakini wewe vunga tu. Ah.
Alafu sikieni, hapa ni maskani. Kama kila mmoja akijiona mbabe mbele ya mwenziwe, patatushinda hapa kukaa. Kila mmoja atatafuta chaka lake. Tumeelewana?
Poa.
Tumefahamiana?
Sawa.
Wewe sio kila kitu unasapoti baba.
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate.
Watoto wa sasa bwana.
Naam.
Waona kama ndoa ni mchezo. Ona sawa sawa na kuchukua mkeka ukaenda uwanjani ukacheza ng'ombe. Basi.
Kwa nini unasema hivyo?
Si huyu mwanangu. Kitatange. Anaambia atakanke na hajafanya jambo ta moja. Vile alivyo. Kanzu aivaa ndani, shati akaivaa juu. Hata kwa yule. Yaona kama ndo ni mchezo.
Unajua mimi naona la kama mtu huko ameoa na yeye anataka kuoa, kuiga.
Naona mimi si vibaya. Kwa sababu hili ni jambo la kheri. Na umri wake umefika, apewe mke.
Apewe mke huyu na kazi gani? Na mke mwanangu atakuja nilisha nini?
Kazi si tatizo. Unaweza kumtia katika boti akachanganyika na vuvi.
Mame hataki. Ataka hii nafasi yangu niliyo nayo nimpe mwanawe. Hakuna kama hivyo.
Mzee Mwinyi, ukiangalia si vibaya, hivi sasa hivi wewe umri ushakwenda, eh? Kwa mikoba achukue yeye ile apate kuendeleza hii kazi.
Atachukua mikoba. Atavunja mikoba. Kwa sababu juzi tunka hapa hapa. Nawaambia kama boti yangu inaumia, ninakwenda itengeza kwa mapesa chungu nzima karibu milioni 8. Halafu nje nimpe yeye. So atakuja nimaliza mie huyu.
Lakini haya maneno unasema sawa. Unamsaidiaje?
Mie la kumsaidia. Namwambia kama ataka mke aniletee milioni 1 ndio nimpe.
Mzee Mwinyi, milioni 1. Hapa hapa kwenye baraza hii hii umetuambia kwamba kazi hana. Halafu yako anatuambia kwamba akuletee milioni 1. Anataka kuitoa wapi milioni hiyo?
Ni hamwatambui vijana wetu. Hawa wakikushika huku basi wakikosa huku watakushika huku. Mimi niachani kwanza ndeni salani.
Sawa.
Lakini nalo neno.
Milioni. Milioni.
Lakini mtoto akilia wembe.
Mpe.
Haya, welcome. Yaani mimi tamaa zangu zote ni mteja. Haya poa. Ah.
Hey, mvipi jamaa yangu?
Safi.
Mkwema?
Kwema.
Sasa jamaa yangu, Yahe, nalifikiria sana lile jambolo, lakini naona kama nitashindwa kulifanya.
Kwani ni ushindwe sasa?
Nastaka sana kuoa, lakini Faza kanipa kikwazo tena kikubwa.
Kwani ushaongea naye? Da. Ulitakiwa kuongea na mimi kwanza kabla ya yeye. Sasa kikwazo gani amekupatia?
Tatizo sina kazi. Unaona? Ndiyo maana ikawa ashindwa kuniamini. Na kanambia hawezi kulisimamia jambo langu mpaka nimpe milioni 1.
Milioni 1? Anayejua mzee hii pesa au anakutania tu?
Aijua kwa milioni 1? Aijua.
Du, mimi na akiba kama 200,000 hivi nitakupatia ili tusogeze katika safari yetu, sawa?
Itakuwa bado 8 hapo.
Itatange. Usiwaze sana, zitapatikana tu, niamini mimi. Hapa si mjini. Hebu niambie, unataka kumuoa nani?
Tasijui. Na nadhani saa hizi akili zangu zote nzipeleke kwenye utafutaji wa pesa tu basi.
Unamkumbuka yule binti? Yuko vizuri yule, unaonaje ukidili naye?
Sifikiri kama itakuwa ana kiwango kama hicho unachokifikiria wewe.
Kitatange, na kujua vizuri, usiniangushe kwenye hili, sawa? Hebu nisaidie picha.
Eh?
Nisaidie picha. Ya, taratibu taratibu. Pesa ujue kwezi.
Basi sema. Mvipi yeye he?
Kireshi.
Kila ukiangalia mambo
Mambo magumu. Yatanyoka. Mambo mazuri sana. Yatanyoka. Yatanyoka mambo.
Naona wazee mumo.
na
Nampa na mikoba toka kuja kurejea safari yake.
Na ndio.
Anasema namba kutanyoka. Kutanyoka mambo mazuri.
Mtanyoka.
ni kweli, kwa sababu ugeni siku ya kwanza tu.
Kweli.
Ukishamaliza siku ya kwanza si mgeni tena.
Kweli, kweli haswa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kijana. Karibu.
Asante.
Naam.
Mzee Mwinyi, tafadhali nakuomba na maongezi na wewe kidogo.
Naam. Bila samani.
Haya.
Haya wazee.
Haya, haya bwana, haya.
Sasa tasikiliza wito bwana.
Kwa hiyo mambo yote yatakuwa sawa sawa. Sina wasiwasi. Sawa sawa.
Naam.
Mzee Mwinyi, mzigo huu amenipatia Habu.
Haya wapi?
Yeye kaenda kuchukua mafuta.
Unachukua mafuta. Kankwambia enda wapi?
Kaenda kuchukua mafuta yeye. Usikonde mzee, kwani vipi?
Sasa nakwambia vipi? Mwambie Harubu kama mzee mwenye asema tuonane.
Kuna usalama lakini mzee.
Ni salama. Tena salama sasa.
Basi sawa, mimi nitamwambia.
Haya, haya, karibu kijana. Mzee Mwinyi, vipi tena?
Na tena bwana ndio hayo. Mambo hayo ninayoyasema huko. Kwa sababu kijana wasema kama kule leo hawenekea kitoleo, sasa waniletea hizi pesa nkanunue nyama. Na mimi nyama siku hizi sina haja nayo.
Uzaidi tena nyama hatutaki bwana. Magoti yatatuumiza hayo. Magoti yanaumia kwa sababu hiyo.
Sasa mzee Mwinyi, umeleta pesa kwenda kununua nyama au na mchele pia?
Pesa kitoleo hii. Kwa sababu Waswahili wasema chuzilia vivyo hutolewa vivyo. Lakini naona hapa nishapigwa.
Eh?
Nishapigwa la hao. Nishapigwa.
Eh?
Nishapigwa. Siamini. Alafu ule kijana yule anyenywele vikutukutu yule. Wewe kile nisemaje wacheka makanga.
Ile vikutukutu.
Usicheke, wacheka vipi?
Haya.
Usicheke. Nishakwambia usicheke. Sasa wewe kushaniona hivi kama mie nasema kwa sababu kijana anasema.
Haya. Haya bwana bwana.
Asi vikutukutu nini vile?
Ndio mambo na vijana.
Haya bwana.
Jamaa yangu, hebu mpigie simu basi yule mtu anataka.
Jamaa yangu yaonekana ili jambo walitaka hasa.
Wewe simpigie, si unampigia mara moja tu hapo.
Maana wayataka hasa mambo. Wataka ujue kila kitu kinachoendelea.
Yaita.
Sawa.
Halo. Hujambo? Mambo?
Poa, mbona umechelewa kunitafuta?
Nachelewa vipi? Mbona mimi najiona nawa hii?
Nilizani ungenipigia simu jana usiku.
Si tatizo hilo. Lakini sasa nataka tuonane mie na weye ili tuyapange tuyazungumze vizuri.
Saa ngapi?
Nataka tuonane saa 10 jioni.
Sawa.
Tena tuonane ufukweni.
Poa.
Na nitakutumia location ufukwe gani tuonane, unsikia au pahali gani tuonane.
Sawa.
Haya haya. I love you. Mwah. Haya. Jamaa yangu, mtoto anaambia ninachelewa kumtafuta.
Kwa hiyo nataka kuniambia alikuwa anasubiri simu yako tu.
Yaonekana alikuwa subiri nimpigie tu, ana hamu na bashasha.
Lakini usije ukaniangusha, ukafanya kama ya yule.
Sifikiri, maana mimi saa hizi nawaza kibunda tu basi.
Ndio habari ya mjini Kibunda.
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate. Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate. Mwana kasikitika leo. Fungate, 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 kaitika leo. Tena bila kutosheka kwenye tego, tego, tego kategeka, kabaki kuhangaika ye. Mtende kama kijana asiyejua kunena kitu, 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 kitu kitokacho na kungia ye. Mpumbaze upumbaye, mupumbaze upumbaye, amrie, amrie, amurie asikie. Maovu, maovu, maovu kieta yeye, Mungu atakutetea yeye.
Mtu mwenye furaha ni yule mtu ambaye ana rafiki wa kweli, na mtu mwenye furaha zaidi ni yule mtu ambaye ana rafiki zaidi ya rafikie.
Unamaanisha nini? Kwani sikuweza kufikiria? Nilihitaji shujaa hadi nilipokutana na wewe, na hiyo ndio shujaa wangu katika maisha yangu.
Hivi nilivyo ndigi, sijafikiria kama naweza kuwa shujaa kwenye maisha ya mtu, hasa kwenye mtoto nzuri kama wewe.
Mwanaume mwenye nguvu sio lazima awe mkubwa, kwa sababu wewe ni jasiri sana na una nguvu kuliko unavyofikiria. Pia ni mwelevu kuliko unavyoonekana. Au unakosea?
Sijui, Lakini hivi waweza kunambia siku ile ulipatwa nini? Maana hataweza kuzungumza. Amina,
Sidhani kama ni jambo jema kuzungumzia hapa kwa sasa.
samahani kama itakuwa ninakukwaza. Samahani hasa.
Usijali, tunaweza tukatembea.
Asante.
Mapenzi yangu ya dhati yote nimekupa wewe, sikuweka hata sharti kusudi unielewe. Sasa mbona ati ati, mbona imekuwa ndwele, imekuwa varangati, unyayo hadi unywele.
Mwanangu, najivunia sana uwepo wako. Wakati mwingine mwanamke lazima upitie wakati mgumu ili kukabiliana na ukweli.
Naelewa mama, na ndio maana najiamini kufanya kile ambacho naogopa kufanya.
Na wakati mwingine inakubidi ufanye hivyo ili kwa kujijenga upya. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa mama.
Lete nguo nikusaidie kukunja.
Sawa sawa.
Mume wangu, hebu shushia koo. Mume wangu, kitu ulichomfanyia Kitatange kwa kweli si kizuri. Hebu ondosha pingamizi uliyokuwa nayo.
Mke wangu we. Hani ushapinga mizipi? Weye si ule nambia kama niwe naye karibu. Eh? Ili anifuate katika kazi zangu.
Sasa mume wangu, hiyo ni kukaa naye karibu au kumfukuza kabisa? Kwa hilo mimi bado sijaliwafiki.
Sasa ninalokuambia, mambo yangu mie na mwanangu we yakuuma lipi? Tuache tu.
Mimi ni lazima iniume kwa sababu yule mtoto ni wangu. Sikumwokota yule, nimemzaa mimi.
Alikwambia kumuokota ni yani? Na mimi natambua we hujamuokota. Lakini sasa ninalokuambia, mie na Kitatange sitaki uniingilie. Full stop.
Haya.
Tena haya. Usitaki nikueleza juu mie kama ngoma kimanga. Mie humu ndiye mume, mie ndiye babangu humu. Ala. Kumbe ndio ukanipa maji alafu ukaniambia nishushie koo eh? Tena nashushia koo hasa.
Ah, yani wewe. Sijui hata nikupe nini kwa kuifanya siku yangu ya leo kuwa bora kuliko siku zote, kwa sababu wewe ndio unafanya mimi nitabasamu.
Hata mie nafurahi sana kuona ninakurudishia tabasamulo. Haina haja ya kunilipa zaidi ya upendo huo.
Hata mimi pia.
Okay, thank you. I'm so happy to meet you here.
Nduruga gani hiyo?
Takupeleka sukuli.
Kitatange amekubali ushauri wangu na sikutegemea kama ingekuwa mapema kiasi hichi.
Kwa nini?
Ashaongea na baba yake, ila kuna kikwazo kimoja amempatia.
Kikwazo gani hicho?
Mzee Mwinyi amemtaka Kitatange ampelekee milioni 1 ili aweze kumsapoti kwenye ndoa yake.
Huyo babake ana wazimu eh? Kwa nini amefanyia hivyo mwanawe?
Haya, na wewe ulipewa mtihani gani ulivyotangaza ndoa yetu?
Mimi na yeye tofauti. Kwetu hakukuwa na kikwazo chochote, bali walikubali na kufurahia ndoa yetu ipite.
Hasa mbona mzee amekomolewa tena na babake mzazi kabisa?
Sijui ana maana gani yule mzee Mwinyi, ila nimemwambia nitamsaidia.
Kivipi utamsaidia?
Nitampa 200,000.
Bado haijakamilika. Basi nami nitampatia 100,000.
Mke wangu, hiyo ni pesa kwa ajili ya matumizi ya kwako mwenyewe binafsi.
Ndiyo, na mimi nimeamua kumsaidia, au hutaki?
Sawa, lakini
Mume wangu usiwe hivyo.
sawa, mpatie. Mtoto na mahaba eh. Ah!
Awena,
Oh dada.
kumbe upo huku.
Ah, niko huku dadangu. Napunga punga upepo, sawa na hali ya hewa.
Naona. Asante sana kwa kumpa funzo mtoto wetu. Nadhani amekuelewa. Siwezi kumpoteza mwanangu kama nilivyompoteza baba yake.
Kweli kabisa dadangu. Nilikuahidi kama tutasaidiana bega kwa bega, hatua kwa hatua. Ila dada, ninachokuomba, yule mtoto jaribu kukaa naye karibu, kwa sababu kuna vitu vingine vinamsibu huvijui. Itabidi ukae naye karibu ujue ana tatizo gani, ana nini ambacho kinamsumbua. Sawa udugu wangu?
Sawa, nimekufahamu. Nakushukuru sana. Wewe si shoga, zaidi ya shoga.
Na mimi najivunia sana udugu wangu.
Eti eh?
Wewe ndo dadangu wa kweli wewe. Mimi nipo hapa.
Hivi kwani unataka kuondoka mapema na uwepo kidogo hapa tu enjoy?
Bi sina jambo. Bili sina jambo. Sina jambo. Sina jambo. Wewe mbona nikomelea jambo hivi wewe? Eh? Kunani? Hebu niambie hebu. Mke wangu niambia kama kuna makosa ninao kufanya uniambie. Sio ujikomelele jambo kama kasa. Lakini haya. Sawa. Hali leo ishafikia hivi. Ha? Haya. Tuone. Kama leo. Ah! Hey, ama kweli maji hapa yanzidi unga. Kama nkutota unga untota tavisheti haufanyiki. Leo. Haya, na tuone.
Fungate, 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 hamu ya ndoa fungate. Mapenzi yangu ya dhati yote nimekupa wewe, sikuweka hata sharti kusudi unielewe. Sasa mbona ati ati, mbona imekuwa ndwele, imekuwa varangati, unyayo hadi unywele. Sasa mbona moyo wa bubuji Kwa ndani kwa ndani. Sasa mbona moyo wabubujika ndani kwa ndani? Sasa mbona moyo wabubujikwa ye? Sasa mbona moyo wabubujika ndani kwa ndani? Fungateni furaha ila kwangu tafarani. Fungateni furaha ila kwangu tafarani. Fungateni furaha ila kwangu tuwe. Fungateni furaha ila kwangu tafarani. Nilipata tunda langu, tunda nilolitamani.